Morogoro.
Milima ya Uluguru, mashariki ya Tanzania, mkoani Morogoro. Karibu mwendo wa saa 3 kutoka jiji la biashara Tanzania, Dar es Salaam. Timu iliyoandaliwa na T.R.Msigwa inafika hapa mkoani Morogoro pekee. Ni dhahiri wamekusanya maoni baada ya kupenyeza dawa ya 4A9. Sasa Watanzania wamepata faraja baada ya kuondokewa na maradhi mazito kwa kutumia 4A9.
Sema Mtanzania.
Mimi naitwa T.R.Msigwa, ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma, lakini naishi Dar es Salaam na ndio mvumbuzi wa hii dawa ya 4A9, na ina miaka mingi na hatimaye imesajiliwa na watu wengi wanaitumia. Kwa hiyo nataka kujua kwako mambo matatu. Jambo la kwanza, ulijuaje dawa ya 4A9? Nijibu.
Nilijua dawa ya 4A9 baada ya mimi nilikuwa naumwa. Nilikuwa na nikiingia kwenye siku zangu nilikuwa nafululiza muda mwezi mzima, naweza nikafululiza tu alafu inatoka kwa wingi. Nikawa natibiwa hivyo hivyo. Baadaye nikaenda hospitali. Nikasema natakiwa nifanyiwe operation. Kwa natakiwa kufanyiwa operation.
Samahani, ulipoenda hospitali walikugundua na tatizo gani na ni hospitali gani?
Nilipoenda nilienda hospitali ya Ndanda.
Ndanda.
Mtwara.
Mtwara.
Wakanipima wakanigundua kwamba nina ugonjwa wa uvimbe tumboni, natakiwa nifanyiwe operation. Na huko nilipoona ni mbali nikarudi nyumbani.
Kwenu ni wapi?
Ambako kwetu ni Mbeya.
Mbeya. Kwani Mbeya kuna hospitali? Kwa nini uliamua kwenda Ndanda?
Nilikuwa nakaa huko Ndanda, nilikuwa nakaa huko Masasi.
Ulikuwa unakaa Masasi? Ulipoolewa au ulikuwa unakaa kibiashara?
Nilikuwa nimeenda kibiashara.
Biashara.
Kwa hiyo biashara zangu nilikuwa nafanyia kule.
Biashara ulikuwa unafanyia Masasi.
Masasi. Nilikuwa nafanyia Masasi.
Pale kuna Mkomaindo hospitali. Ukwenda Mkomaindo hospitali?
Mimi nilienda Ndanda.
Ulienda Ndanda. Kwa nini uliamua kwenda Ndanda kwenda Mkomaindo hospitali?
Kwa ushauri wangu nikitegemea kwamba Ndanda naona kama ni kubwa ndio hospitali ambayo inaweza kanisaidia ikanichukulia vipimo vya vilivyokuwa vimekamilika.
Kwa hiyo wakakugundua Ndanda una tatizo la uvimbe.
Wakagundua kwamba nina uvimbe.
Na nini tena?
Kule hakuna kitu kingine kilichokuwepo kwa sababu hiyo ni mwaka 95.
95.
95 ndo nilienda Ndanda.
Ulienda Ndanda. Ukagundulika una uvimbe. Waliamua kufanya nini?
Nikarudi nyumbani, nikaondoka, sikufanyiwa operation. Nilipoambiwa kwamba nitakiwa nifanyie operation. Natakiwa uwe na ndugu, uwe na ndugu.
Ulikuwa mdogo, ulikuwa na miaka mingapi?
Mimi kipindi kile nilikuwa na miaka 30 na ngapi? Ilikuwa 95. Ambayo nilikuwa na miaka 33.
Kwa ukaona ni vyema urudi nyumbani.
Nilikuwa na miaka 31.
Ukaona ni vyema urudi nyumbani.
Nikaona bora nirudi nyumbani, kama ni operation nikafanyiwe nyumbani ambako kuna hospitali ya nyumbani ya karibu Igogo. Ina huduma nzuri. Sasa kufika huko nikaanza kwenda kwenye mitishamba. Nikapata mitishamba, nikanywa, ikatulia, nikatulia.
Ulipoenda kwenye mitishamba, ulienda kwa mganga wa kienyeji, ulienda kwa mitishamba kwa dawa zinauzwa mitaani, ulienda kwa mitishamba kwa vipi?
Hamna. Mitishamba nilikuwa naomba baba akanichimbia, akanipa, mimi mwenyewe nikawa nachimba.
Mzee mwenyewe. Anakueleza chimba kitu fulani.
Nikimuelekeza mtu kwamba mimi kitu fulani kinanisumbua, nakwambia iwe kachukue dawa fulani upone. Basi nakunywa napona. Nikipona na sukuma siku zinaenda.
Ulijua vipi umepona? Ulipima uvimbe umeondoa au yale maumivu yalikuwa hayapo?
Sikupima, sasa sinakuta ule mfululizo wa breed unakata.
Unakata.
Sasa ukishakata najua nimeshapona. Nakaa unajirudia tena baadaye.
Ukijirudia unajua tatizo limerudi.
Limerudi, narudia tena ile mitishamba.
Kwa hiyo ulikuwa unajitibu kutokana na mabadiliko ya mwili wako pasipo vipimo vyovyote. Tuendelee.
Basi. Ndio tumekaa tumefikia kwamba nimefika mwaka 2010. Uvimbe kizazi kikavimba sana. Kwa hiyo uvimbe ukakua tumboni ukawa mkubwa.
Ulijuaje umekuwa mkubwa?
Na uona kwa mkono nikipima utafikiri kama vile ukiwa na mimba hata miezi miwili sinaonekana.
Kwa ukijishika unaona kuna mabadiliko.
Kwa hiyo nikijishika tu nikilala tu hivi hata nikisimama tu inaonekana tumbo ni kubwa. Kwa hiyo nikilala kutoka kwenye kitovu hapa pamevimba kushuka chini. Uvimbe ulikuwa mkubwa tu.
Ukaamini.
Sasa ule uvimbe ndio unakanipa shida, nikaenda hospitali tena.
Hospitali gani ulienda?
Nilienda hospitali ya tiba mbadala ya Uyole.
Uyole. Mbeya.
Mbeya. Ndio wakanipima. Wakasema ultrasound sijui. Sisi kipindi hicho nilikuwa napima, sisi tulikuwa tunasema nimepimwa kwenye kompyuta. Tulikuwa tunaongea tunasema Zamani tulikuwa tunasema nimepimwa kwenye, na tulikuwa tunapima kwenye kompyuta.
Zamani nimepimwa kwenye kompyuta.
Ukishika kitu hivi basi yeye kila kitu kinaonyesha. Basi pale kwenye kompyuta ndio wakapata matatizo mengi sasa. Ndio mwaka 2012 mwezi wa kwanza.
Matatizo mengi ukimaanisha matatizo gani na matatizo gani?
Matatizo mengi walioyakuta ndio walikuta walisema ini imeharibika. Walisema madini ya chuma huna. Walisema moyo. Kwanza wakasema uvimbe huo. Wakasema hawakusema uvimbe wao, wakasema una saratani kwenye kizazi.
Wewe ukijisikia kuna
yani, kuna uvimbe mkubwa, alafu tumbo linauma sana. Na uvimbe ulikuwa mkubwa ukishika kutoka kwenye kitovu kushuka chini hapo. Yaani ni uvimbe tu mkubwa unaonekana utafikiri kama una mimba ya miezi 3 au 4. Hata nikitembea hivi watu wanaoniona wengine wakasema na mimba. Sema yeye ana mimba mzee. Sasa kumbe mimi sina. Sasa mimi najua hilo tatizo. Sasa ndo waliponiambia vile wakasema kama uende wewe inatakiwa uende hospitali ufanyiwe operation. Uje. Gharama walizoniambia nikakuta siziwezi, hela sina. Sema ngoja nikatafute hela nikafanyiwe operation. Ndio nikaja nikaenda mbugani huku Kilombero.
Kilombero.
Kununua samaki nipeleke Mbeya nikauze, nikipiga siku 2 3 Nipate hela za kwenda hospitali kufanya operation.
upate hela za dawa.
Basi nikiwa huko ndio nikasikia kwenye redio tangazo, wanatangaza kwamba mimi natibu, akataja majina nimeyasahau, mimi natibu magonjwa mengi.
matangazo ya dawa ya
Akasema natibu ini, saratani, kansa, ugonjwa wa moyo, kisukari, nguvu, kuongeza nguvu za kiume, mambo ya vidonda vya tumbo, ugonjwa wa moyo, mengi. Basi pale mimi nikaona magonjwa yanayonigusa mimi sana sana yako mawili. Mazito yale niliyoyakuta kule hospitali, ini na saratani. Basi mimi anaporudia kwa mara ya pili nikaandika namba chini. Nilivyoandika namba chini, baadaye nikampigia. Nitakupataje hapo Ifakara? Nitafikaje hapo kwako? Akanieleza kwamba ukifika Ifakara ukishuka stendi, wale wa bodaboda waambie kwamba nipeleke kwa tiba mbadala ya 4A9, watakuleta mpaka kwako. Ndio nikaondoka nikafika Ifakara, nikachukua bodaboda nikawaelekeza wakanipeleka. Nilipofika ndio nikapewa ile dawa, nikaulizwa kwamba umepima? Nikasema nimepima. Mimi ini nimeathirika, na saratani ninayo. Akaniuliza hali ya kwako ipoje? Hiyo saratani unaionaje wewe kwa tumbo lako? Nikasema mimi najiona nina uvimbe mkubwa tu. Hata ukiweza kuniangalia uniangalie uvimbe wenyewe ulivyo. Ni mkubwa, tumbo ni kubwa. Ndio akasema umeanza labda kutoa usaha? Nikasema a, hata sasa hivi wala si bleed sana kama nilivyokuwa na bleed kipindi cha nyuma. Ila tu uvimbe ndio mkubwa. Alafu tumbo linauma. Basi akanipa dawa, akasema hii dawa itakutibu. Unachukua hii dawa, unatoa shilingi 60,000, unachukua chupa 4 na paketi 4 za unga. Basi asubuhi saa 12 unakunywa lita 1 ya maji. Saa 2 unakoroga uji kwa unga huo alionipa.
Unakoroga uji, unachukua kikombe cha nusu lita. Uji wa moto utokote kwa muda mwingi. Alafu ndo uweke kwenye ile dawa katispuni, unaweka kwenye kikombe, unaweka uji, unakoroga, ndo unakunywa ule uji. Kwanzia hapo unakunywa maji lita 3 mpaka ufike saa 12 jioni uwe umemaliza, ndo unakunywa lita nzima saa 12 jioni. Tena saa 2 unakoroga uji,